Kimataifa pamoja na zile za michezo na burudani. Karibu kwanza tukianza taarifa yetu ya habari na habari za kitaifa. Mratibu wa sensa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, Joseph Ochola, amelazimika kumuondoa kwenye orodha ya makarani Thomas Mutalemwa na kulazimika kumpeleka kituo cha polisi baada ya karani huyo kukutwa amelewa huku akiwa amehesabu kaya moja pekee. Musa Makali kutoka Mara ana taarifa kwa kina.
Akizungumza na Channel 10, mratibu wa zoezi la sensa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, Joseph Ochola, amesema karani huyo alikuwa tayari ameshadodosa kaya moja pekee na baada ya kubaini walimchukua kisha kumpeleka kituo cha polisi kwa ajili ya hatua za kisheria.
Ila tumepata changamoto moja kwenye kata ya Kwangwa, mtaa wa Kwangwa B. Kuna karani mmoja anaitwa Thomas Mutalemwa Ndetabula ambaye tulimkuta amelewa na alishindwa kuendelea na zoezi la kudodosa kaya, ambapo kwa siku ya tarehe 23 alidodosa kaya moja tu. Kwa hiyo karani huyo tulimbaini na tumemchukua tukampeleka kituo cha polisi na taratibu za sheria zinaendelea kuchukuliwa, ambapo imeamriwa arudishe fedha yote ambayo amepewa, na sisi kama manispaa tumepeleka karani mwingine pale ambaye aliendelea na zoezi la kudodosa kaya kwenye mtaa wa Kwangwa B.
Kuhusu tahadhari ya usalama wa vifaa vya sensa, Bwana Joseph Ochola anasema
Usalama wa vifaa vyetu kwa ujumla uko vizuri kwa sababu tumewasisitiza makarani wote kuvihifadhi katika mazingira ambayo ni salama, na anapomaliza kuhesabu kaya anatakiwa kukiacha nyumbani na sio kutembea nacho, na tukimbaini kwamba anatembea nacho mara moja tunamchukulia hatua.
Na changamoto kubwa ambayo tuliona ni ramani ambazo zilileta mkanganyiko kati ya aidha kitongoji, kijiji, kata au wakati mwingine na tarafa moja na nyingine. Ramani ambazo zilizoletwa na NBS ni zile ramani ambazo wakati mwingine zinakuwa na muingiliano kati ya kijiji kimoja au kitongoji kimoja na kitongoji kingine. Kwa hiyo unakuta wananchi wa kitongoji A wanasomeka kwenye kitongoji B. Kwa hiyo kunakuwa na mkanganyiko na sintofahamu kwamba je, wananchi hawa wanaenda kusomeka katika eneo hili, wakihesabiwa si watahesabiwa katika eneo jingine. Kwa hiyo hiyo changamoto ya ramani imekuwa na imeleta sintofahamu kubwa.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Naam, shukrani Musa Makali kwa taarifa hiyo. Waziri wa nchi waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amelitaka jeshi la polisi kukabiliana na matukio ya kihalifu kwa wakati sambamba na kuweka mkazo kwenye sekta ya teknolojia ya habari TEHAMA. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti zaidi kutoka kule mkoani Kilimanjaro.
Ametoa agizo hilo wakati akifunga mafunzo ya awali kwa askari 4120 waliohitimu kwenye shule ya polisi Moshi mkoani Kilimanjaro na kusisitiza askari kufanya kazi kwa weledi sambamba na kutilia mkazo kwenye mafunzo ya TEHAMA na mbinu za kisasa zinazoendana na ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Nimezungumzia matumizi ya TEHAMA, nasisitiza tena kwa mara tatu kuhusu jambo hilo, kwa sababu ndio ambayo inaendesha ulimwengu kwa wakati huu na hutumika kufanya kazi zenye manufaa kwa maendeleo ya watu. Kazi za jeshi la polisi zinaweza kuwa nyepesi sana, lakini pia kugundua uhalifu, kwani TEHAMA hiyo hiyo hutumika pia kufanya uhalifu. Jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza, la nne, ni kushirikiana na raia.
Aidha, Waziri Masauni akalikumbusha jeshi la polisi kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu la kuwapanga kazi ya askari kwa kuwachanganya wabara na visiwani.
Askari wote ambao wamehitimu leo wanaotokea Zanzibar wapangiwe bara, na watakaoenda Zanzibar wawe ambao wanatokea upande wa Tanzania bara. Hili jambo ni muhimu sana.
Wanafunzi waliopokelewa shuleni 4310. Wanafunzi walioachishwa mafunzo ni 186. Wanafunzi waliofariki wawili. Mwanafunzi asiyefanya mtihani alikuwa mmoja. Huyu alipata ajali Akaendelea na matibabu na tunaendelea kumfundisha.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura akaahidi kutekeleza maelekezo ya waziri wa mambo ya ndani na kumhakikishia kuwa jeshi hilo litaendelea kuandaa askari wenye sifa stahiki katika kulinda raia na mali zao.
Nimemwagiza commandant wafundishwe tena, wapewe muda wafundishwe kwa kipindi cha mwezi mmoja. Baada ya hapo wapewe mitihani tena, na wale watakaofaulu watapata fursa ya kufanya kazi za polisi, na endapo watashindwa kufikia viwango vyao vya ufaulu vya ndani ya jeshi la polisi, hatuna budi kuwashauri wakatafute kazi nyingine.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Naam, shukrani Tadei kwa taarifa hiyo. Nchi nyingi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo, zimeonekana kukabiliwa na upungufu wa matumizi ya wafamasia katika maeneo ya kutolea huduma za afya, ambapo nchini Tanzania hali hiyo imechangiwa na matumizi ya mfumo wa zamani. Haya yamesemwa na Rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania Fadhil Ezekiel katika semina ya waandishi wa habari iliyolenga kuelezea kazi na fursa zinazotolewa na chama hicho katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Rais huyo amesema tafiti zinaonyesha kwamba kada ya famasia na maduka ya dawa ni sehemu ambayo inafikiwa kwa ukaribu zaidi na wananchi wanaofuata huduma za afya duniani kote.
Tafiti zinaonyesha ya kwamba duniani kote wafamasia na famasi na maduka ya dawa ni sehemu ambayo ni huduma za afya ambazo ni rahisi kufikika na wananchi. Na hilo si jipya na sio tofauti kwa nchi yetu ya Tanzania. Ni rahisi zaidi kwa wananchi kufika katika maeneo ya famasi au maeneo ya kutolea huduma za dawa. Hivyo, pamoja na ukweli huo wa utafiti, katika nchi zinazoendelea bado kumeonekana kuna ufinyu wa matumizi ya wafamasia.
Na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam inatarajiwa kuzindua mfumo wa kusomesha masomo ya sayansi na hisabati kidigitali unaofahamika kwa jina la e-learning katika baadhi ya shule za sekondari utakaoanza kutekelezwa mwaka mpya wa serikali. Tuipate taarifa zaidi.
Tulichokifanya, nilimwambia afisa elimu sekondari kwamba tuandae budget ya kutumia zile smart boards kwa ajili ya kuja kuconnect katika shule zetu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Kinondoni jijini Dar es Salaam, Hanifa Suleiman Hamza, akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha kufunga mwaka, amesema mpango huo unalenga pia kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati, ambapo kazi inayoendelea ni kutafuta mzabuni atakayesambaza vifaa vya kufungwa katika baadhi ya shule baada ya kufanyiwa majaribio.
Jana, kwa maana kwamba mwezi wa 4 kama sikosei, tulifanya testing ya visual learning, kwa maana kwamba e-learning. Tulitest tukasema kwamba sasa tutaenda kusomesha wanafunzi wetu kwa kutumia screens, kwa maana kwamba mwalimu atakaa shule moja, lakini tuta connect na shule nyingine zita join class. Nishukuru testing ile ilifanikiwa. Zoezi lilobaki ilikuwa ni kutafuta sasa vifaa, kwa maana kwamba natumia neno moja la kitaalamu tunaita smart boards. Smart boards itakuwezesha kwamba nikiwa hapa na ile zoezi kwa tunalitest nikiwa hapa katika kikao changu na watendaji wa kata, lakini kwa naona kinachoendelea katika shule za sekondari tofauti, hasa katika masomo hayo unayosema ya science.
Kwamba mwalimu kama ni science akafundisha hapa, wa kule Mbweni akasoma muda huo huo, wa Kambangwa akasoma, wa Hananasifu akasoma, wa Mzimuni akasoma. Tunaanza na hii milioni 16, bado ni ndogo, hii ndio tunaanza, lakini lengo ni kwamba kwenye next financial year au hata kwenye budget review ya Desemba, uhitaji ukiwepo, tutaongeza fedha ili tuweze kuzipata ziwe nyingi na tuweze kutawanya kwenye shule zetu nyingi za sekondari.
Aidha, katika mwaka wa fedha uliopita manispaa hiyo imefanikiwa kukusanya na kuvuka lengo la 101%.
Manispaa imefanikiwa kukusanya jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 114 na milioni 831 na laki 191 sawa na 101% ya lengo lake la mwaka, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 47 milioni 287 ni makusanyo ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi Bilioni 67 milioni 543 ni fedha za ruzuku ya matumizi ya kawaida ya mishahara na bilioni 1 milioni 497 ni matumizi mengineyo.
Kamati yetu ya huduma za uchumi, afya na elimu imefanya kazi kubwa sana kwa kipindi chote cha tulichokuwa katika kamati hii. Imefanya mambo ambayo toka uhuru umepatikana hapa Kinondoni yalikuwa yameshindikanika, hayajafanyika, lakini yamefanyika kupitia kamati hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, Waziri wa Fedha na Mipango, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Saada Mkuya Salum amesema ikiwa Zanzibar itafanikiwa kubadili maji ya bahari na kuwa maji salama itasaidia kupunguza changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Tuipate taarifa kwa kina.
Waziri Saada Mkuya Salum ameeleza hayo wakati akifanya mazungumzo na uongozi wa taasisi kutoka nchini Austria ambayo imeonyesha nia kushirikiana na serikali katika kuitafutia ufumbuzi changamoto upatikanaji wa huduma maji safi na salama nchini.
Wamekuja na wazo la kusaidia Zanzibar katika maeneo ya kuyabadilisha maji ya chumvi na kuwa maji ambayo yanaweza kutumika katika matumizi yetu ya kila siku. Kwa hiyo wamekuja hapa na tumeona kutakuwa kuna huo umuhimu, kwa sababu kama tunavyojua maji ni sehemu muhimu sana ya maisha yetu.
Katika mkutano huo na waziri wa fedha, mkurugenzi wa taasisi ya Eco Green Bus kutoka Vienna, Austria, Joe Rieg, amesema kutokana na mabadiliko ya dunia yalivyo sasa, Zanzibar inatakiwa kufikiria mfumo mpya wa usafiri ndani ya jiji la Zanzibar na maeneo mengine ambao utasaidia kukabiliana na uchafuzi wa hali ya hewa, na taasisi hiyo ipo tayari kutoa elimu ya kukabiliana na uchafuzi wa hali ya hewa katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Would like to support Zanzibar in the implementation of CEST Zanzibar Clean Economic Safe Transportation, a 360-degree program for one hand public transport, but also in training. We would like to build the East African Hub and Master Training Center in Zanzibar.
Ujumbe huo kutoka Austria umefika kwa nyakati tofauti kwa waziri wa fedha Zanzibar, wakiwa na lengo la ujenzi wa nyumba nafuu za makazi, utunzaji wa mazingira ya anga na ardhini, pamoja na utatuzi wa changamoto ya huduma ya maji safi na salama kwa kutumia maji ya bahari. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Shukrani Juma Kasim kwa taarifa hiyo kutokea kule Zanzibar. Serikali kupitia wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS imeanza kumtua mama ndoo kichwani kwa vitendo kwa kujenga mradi wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 22 katika kijiji cha Butengo wilaya ya Chato mkoani Geita baada ya adha ya maji kudumu kwa muda mrefu. Haji Bugege ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja alipokuwa katika hafla fupi ya uzinduzi wa mradi katika kijiji cha Butego, huku akisema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwa vitendo kuondoa kabisa adha ya ukosefu wa maji.
Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameruhusu fedha nyingi kuletwa kwenye maeneo yenu, ikiwemo fedha hizi za miradi ya maji, na kwenye kata hii tumeweza kupata maji kutoka kwenye taasisi yetu ya Wakala wa Misitu Tanzania TFS. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Wanabutengo kwa jitihada kubwa mnazozifanya za kulinda msitu wetu na shamba letu la Silayo. Ninyi ni wadau wakubwa sana, tunatambua mchango wenu.
Naye mbunge wa jimbo la Chato Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka miradi 11 ya maji katika jimbo la Chato, ukiwemo mradi uliofadhiliwa na TFS.
Tengewa takribani shilingi bilioni 30.27. Mradi huu utapeleka maji kwenye takribani kata 8, kata ambazo zilipata kero kubwa ya maji ikiwemo kata hii ya Butengo, Minkoto, Bonga, Buseresere, Makurugusi mpaka Iparamasa.
Mradi huu wa maji unahudumia vitongoji vitatu ambavyo ni Butengo Center, Butengo na Mwenge, ambapo jumla ya kaya 130 sawa na wastani wa watu 1080 wamenufaika.
Haji Bwegege, Channel 10.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea kule mkoani Geita inatukamilishia upande wa habari za kitaifa, na sasa tuangazie zile za anga la kimataifa. Chama cha MPLA nchini Angola kinaongoza katika matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu na kuonyesha kukiacha mbali chama kikuu cha upinzani. Tume ya uchaguzi imesema mpaka jana asilimia 86 ya kura zote zilizohesabiwa, ambapo MPLA inaongoza kwa wingi wa asilimia 52, huku wapinzani wao wakuu UNITA wakiwa na asilimia 42. Endapo chama cha MPLA kitapata ushindi, kitakuwa kimeongoza kwa miongo mitano mfululizo tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1975 na kumpa Rais João Lourenço muhula wa pili madarakani. Lakini chama cha UNITA kikiongozwa na Alberto Costa Jr kimemtuhumu matokeo hayo yaliyoongozwa na tume kuwa yamegubikwa na udanganyifu. Na mtazamaji, hiyo ni taarifa kutokea kule Angola. Tuangazie sasa upande wa michezo ambapo jumla ya timu 12 za wasichana na wavulana wanaotarajia kushiriki mashindano maalum ya mpira wa kikapu yaliyopewa jina la High School Tournament yatakayofanyika siku tatu kuanzia Agosti 26 kwenye viwanja vya Jakaya Kikwete Park. Tuipate taarifa kwa kina.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, mratibu wa mashindano hayo Nkwabi Juma, ambaye ni msanii wa filamu nchini, amesema mashindano yatahusisha shule 8 za wavulana na 4 za wasichana zilizofanya vizuri kwenye mashindano ya UMISETA kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Wanaonekana wapi? Maana leo kuuliza hivi hawa vijana wote wako wapi, huwezi kujua, lakini kupitia haya mashindano wataonekana na watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni platform kwao ya kuwakuza zaidi na kuelewa na kujifunza vitu vingi zaidi.
Mara nyingi tumekuwa tukipata wachezaji ambao wakishafikisha miaka 17, 18 wanakuwa hawana sehemu ya kushiriki. Kwa hiyo ujio wa shindano hili naamini utatuongezea kitu kama nafasi ya kupokea watoto kutoka kwenye ligi ya Junior NBA.
Kwa upande wa mkurugenzi wa maendeleo ya watoto na mashule mkoa wa Dar es Salaam, amempongeza Nkwabi kwa kuanzisha mashindano hayo, huku akitoa wito kwa wadau wengine kufanya hivyo.
Hii ndio kazi yetu, bidii. Lakini ukipata mdau ambaye anaenda kusupport ile kazi ambayo sisi tunatakiwa kufanya, basi tunafurahi, yani tunafurahi na tunakaribisha wadau wengine kama yeye, tuendelee kuendeleza mchezo huu wa kikapu Dar es Salaam.
Timu za wasichana mtakuja sekondari, Highview Sekondari, Jitegemee Sekondari na Juhudi Sekondari.
Kuna vyeti ambavyo vinagaiwa kwa wachezaji ambavyo vitaweza kuwatambulisha popote kwamba hawa ni wachezaji ambao wamezoeleka.
Juma Abdurrahmani, Channel 10.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo natukamilishia habari zetu za mchana. Taarifa kamili ya habari ni pale saa 1 usiku wa leo. Endelea kuwa nasi.